Yes, hali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kukaribishe kwenye mahojiano na meneja wa baadhi ya wachezaji wanaoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara, na atatuambia leo ni ligi kuu tu peke yake au si na ligi nyingine kama Championship na First League kuna wachezaji anao kule. Si mwingine ni Carlos Sylvester, anafahamika kama Carlos Mastermind, ana manage wachezaji kama kina Tshabalala Simba, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto wa Young Africans. Tuko naye hapa, tupige naye story mbili tatu kufahamu mengi zaidi na tutajua mengi zaidi kuhusiana na wachezaji wake, lakini pia analionaje soka la Tanzania. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja, yuko Charity James pia anatufanya mimi na rafiki yangu Carlos hapa tunaendelea kuonekana vizuri na mnatusikia vizuri. Carlos, habari yako?
Safi, ni mzima.
Mzima? Karibu kwenye interview yetu.
Asante sana, shukran.
Unaahidi kutupa ushirikiano.
Hatimaye. Yeah.
Hatimaye tumekupata.
Nishanasa, kwa hiyo lazima nionyeshe ushirikiano.
Sawa, kwa upande wangu mimi nafahamu baadhi ya wachezaji ambao una manage kina Bakari Mwamnyeto, Tshabalala. Tunapenda kufahamu labda kuna wachezaji wengine ambao wewe unafanya nao kazi upande wa management.
Yes, wapo wengi kidogo, nitawataja kwa teams, sio? Yanga yupo Bakari Mwamnyeto, lakini tuna goalkeeper Khomeini Abubakar. Simba tuna Mohamed Hussein, tuna Kibu Dennis Prosper, tuna Mzamiru Yassin na Hussein Kazi. Singida Big Stars tuna Zawadi Mauya, tuna Najim Musa. Alafu Dodoma Jiji tuna Reliant Lusajo. Mashujaa tuna Eric Johora. Coastal Union tuna Charles Daudi Semfukwe na KMC tuna defender Juma Shemvuni.
Pia Mohamed Hussein Zimbwe, mkataba wake wakati unakaribia kuisha kwa Simba, pia alitajwa kwenda Young Africans. Hii iliwahi kutokea, lakini pia tunaona anahusishwa na Kaizer Chiefs ya South Africa. Kwako hili limekufikia kama meneja?
Yes, Kaizer Chiefs walimuhitaji Mohamed mwaka jana, lakini Simba hawakuwa tayari kumrelease. Lakini pia waliona kwa sababu atakuwa free mwaka huu itakuwa rahisi, kwa maana ya mchezaji atakuwa free agent. Nitakwambia kitu kimoja, ukiondoa Al-Malul wa Al Ahly, Afrika hii, wewe unafuatilia mpira, mnachambua mpira, mnaangalia mpira, Afrika hii hakuna consistent left back in 5-10 years kama Mohamed Hussein. Kwa hiyo Mohamed Hussein is an African consistent left back. Hatuongelei East Africa, kama wapo wachezaji ambao wanaongelea Tanzania, wengine wanaongelea East Africa, mimi naongelea Afrika nzima, hakuna. Na moja ya changamoto kubwa ya Kaizer Chiefs ilikuwa fullback wao wa kushoto yule Dove wa Msumbiji alipata injury wakati msimu unakaribia kuisha. Kwa hiyo high priority ilikuwa kwa Mohamed, ikashindikana. Lakini walisema tuna under 20 wetu ambaye tutam upgrade angalau kuziba hiyo nafasi tumpate Zimbwe, dirisha dogo hili hapa la juzi. Kwa hiyo mimi walinitumia invitation niende South Africa, nikafanya mazungumzo nao, lakini niliwaambia nitakuja on right time, sio sasa hivi. Ni mapema sana kuzungumzia mikataba kwa nchi yetu Tanzania. Januari nakumbuka ilikuwa. Ila interest wanayo Kaizer Chiefs kubwa. Coach Nabi, msaidizi wake Cedric Kaze wako very desperate na Zimbwe, wanamuhitaji kwa gharama yoyote. Lakini pia Ana ofa ya Al Ahli Tripoli, nao walikuwa wanamuhitaji kipindi hiki hapa cha dirisha dogo. Bahati mbaya Simba walisema wao hawako tayari kufanya biashara mchezaji wao yoyote kwa kipindi hiki. Tuliwaelewa Simba, lakini next 2 months Mohamed atakuwa free, maana yake anaweza akadecide aende wapi. Ila pia for your information, kuna Zamalek mimi wame contact last week, unaona wana interest na mchezaji, lakini hizo ni klabu chache tu kwa sababu sasa hivi si mapema. Nina uhakika talking of April, May, June, yani vurugu itakuwa nyingi ya kumuhitaji mchezaji, yeah.
Yeah, wakati ligi zitakuwa kubwa.
Lakini haya yote yanatokana na yeye mwenyewe kwa maana performance, kwa sababu wewe fikiria juzi alivyokuwa announced kama kwenye group stage squad ya CAF Confederations best left back, Al Ahli Ittihad wakanipigia tena, Carlos, hakuna chance yoyote ya kuondoka sasa hivi? Nikamwambia haipo. Yeah. Kwa hiyo mimi naamini akienda maybe akachukua ubingwa au akafanya vizuri kwenye CAF, nahisi offers zitakuwa nyingi zaidi, yeah.
Tutakachokizingatia zaidi ni maokoto.
Unajua Mohamed amekuwa Simba kwa miaka mingi, 10 years. Hakuna kitu ambacho sidhani kama kuna kitu hajakifanya kwenye football. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu ambacho nahisi hata yeye mwenyewe anakiangalia zaidi ni biashara tu kuwa nzuri. Umeona, kwa sababu ameprove kuwa ni mchezaji ambaye anastahili hiyo biashara. Yeah, kwa hiyo yeah, that's it.
Tumemwona Zimbwe baada ya ligi mara kibao huwa anaenda kwa fun, kusema kupumzisha mwili. Tumemwona alienda Dubai na sehemu nyingine. Hii iko kwa Zimbwe kama yeye au as management kuna kitu huwa mnafanya kwa wachezaji wenu?
Unajua hiyo sasa ni lifestyle. Umeona, eh? Ndio hiyo upande wa lifestyle. Wachezaji 10, 12, obvious lifestyle zao haziwezi kufanana. Lifestyle ina interest. Mchezaji wangu Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye akiona live tu, yeye anataka ende Tanga akapumzike na wazazi wake. Yaani hataki hata kwenda wapi, umeelewa? Mwingine anaenda kijijini, anaenda kupumzika. Lakini Zimbwe, kwanza Zimbwe ujue ni tajiri, eh? Yaani Zimbwe ni wale wachezaji ambao leo ukiongelea sio anataka kwenda Europe, anataka kwenda sijui Asia, anataka kwenda wapi, anaweza tu akakata tiketi hapo hapo akaondoka. Umeona, uwezo huo hanao. Lakini pili, Zimbwe ni unapokuja jambo la mapumziko, ni mtu wa ni lifeist wa family. Umeelewa? Akiwa na mke wake na mtoto wake duniani kokote anaweza akaenda. Ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo sio hiyo tu, Zimbwe unajua hapa katikati ni hizi national team collapse, ligi ikiisha ndo zinamkwamisha, lakini waga na malengo ya kwenda manchi, yani mpaka sasa hivi angekuwa ameenda nchi nyingi sana. Lakini sasa hivi kuna utaratibu fulani hivi naona ligi ikiisha watu wanahitajika kambini national team, unaona hicho tu ndo kinakwamisha, lakini otherwise angeweza kwenda nchi nyingi sana. Mimi namsifu kwa sababu nilikuwa namuuliza zamani,
Unaenda kufanya nini?
kwa nini Pogba anaenda Dubai kupumzika, wewe huwezi kwenda?
Okay.
Yaani shida ni nini? Umeona? Hiyo ndio Cristiano anatoka anaenda Dubai kupumzika, au anaenda Marekani kupumzika. Yaani wewe tunashindwa sisi nini? Tunashindwa nauli, tunashindwa accommodation, tunashindwa nini? Lakini tulichukulia hiyo tukaona tu kwamba ni issue ya maamuzi tu. Kwa hiyo let's make a decision. Kwa hiyo inapokuja swala hilo, mchezaji wa kwanza ambaye mimi nitamuopt ni yeye kwa sababu ya lifestyle yake. Umeelewa? Zimbwe ni mtu ambaye ana hiyo lifestyle. Lakini Kitu hicho hicho huwezi ukaenda ukamwambia Zawadi Mauya
Akakuelewa.
akakuelewa. Anakwambia babu, mimi nataka niende Morogoro kwa bi mkubwa nipige na story nirudi Dar nimalize, umeona? Yeah, so
Ina advantage kwa wachezaji.
kubwa. Unajua kuna vitu kama vitatu vinne hivi kitaalam ambavyo vinasaidia. Kuna hiyo nasema refreshment and re-energization, yani anakuwa ana energize, unaona eh? Akifika kule anapumzisha mwili. Lakini pili, unajua anapotoka kwenye mazingira ambayo ameyazoea, sio tu kuyazoea, yani yana historia ya maumivu.
Amezoea.
Akienda Tabora atawaza pale uwanja wa nini ule wa nini, Ali Hassan Mwinyi, anafikiria tu kazi kazi kazi, umeona eh?
Ali Hassan Mwinyi.
Lakini anapokwenda kwenye outside environment inamfanya asiwaze kazi ambazo kimsingi ashazimaliza. Lakini tatu, kuna kumbrand na kuna kumrebrand mchezaji. Unajua moja kati ya vitu ambavyo vinaleta pia thamani ya soko la wachezaji ni brand management, kwa maana ya kuonesha thamani au kuongeza thamani ya mchezaji. Mpira ushakuwa biashara dadangu, wherever that you go it's strictly business, lakini business ambayo inatokana pia na thamani ya mchezaji. Kwa hiyo lifestyle ya Zimbwe ina top quality value nje ya mpira wake anaocheza, yani ana thamani ya juu. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinaongeza thamani ya mchezaji.